Shangazi, kwani mimi na wewe tuko na ugomvi?
Mimi na wewe tuko na ugomvi gani?
Mimi nakusalimia au unakubali, yani unaitikia kiunyonge alafu unaguna guna. Kwani kuna shida gani mimi na wewe?
Wewe kijana wewe, mbona nikana kwamba wataka kunizoea? Mimi rika lako?
Ah, wewe ni shangazi yangu.
Eh, ndiyo, sijakataa mimi shangazi yako.
Ah, shangazi bana. Unajua mimi hivyo kuna vitu nasikia hapa mtaani na sielewi. Ama ni kweli? Sasa nikija kwako wewe nayo sielewi mimi.
Yaani wewe umenisimamisha hapa njiani kwa sababu ya mambo ya mtaani. Ni mambo gani haya?
Ah, mimi sina ubaya. Naona shangazi bana.
Haya mambo yenye Fauzia ameniambia, mbona hata sielewi. Yaani zidi kukorogeka kabisa yani. Na yule mzee.
Hebu kidogo. Njoo kidogo. Binti, mbona uko haraka hivyo? Kuna nini?
Naelekea nyumbani, niko na haraka, lakini nilikuwa natoka kina Shebe.
Kina Shebe?
Ndio.
Kwani kwa kina Shebe kuna nini mpaka uko mbio hivyo?
Shebe ampatwa na matatizo, kwani hujapata hizo habari?
Matatizo tena? Matatizo gani haya?
Nilikuwa nazirai.
Na kweli hii dunia ina mambo. Na sasa wewe umejua kuwa haya matatizo yaletwa na nini?
Mimi sijui. Sijui chochote.
Sasa nenda ukamuone mamako, mfuatilizie polepole na utajua shida iko wapi.
Sawa, nitachunguza lakini.
Mimi kile kukwambia ni kuwa hapa mtaani unasemekana uko mchawi.
Mimi ni mchawi?
Na vile tabia yako uko nayo wewe ni kama uko mchawi.
Yaani hilo tu. Ndiyo, mimi ni mchawi.
Ah! Shangazi, hata uogopi Mungu wewe?
Eh, mimi ni mchawi, ulikuwa wasemaje?
Ah, sawa. Basi nitawatangazia mimi kama wewe ni mchawi.
Wewe naona wajaribu kunizoea. Sasa dawa yako naijua. Usijali. Mimi nitajua nini cha kufanya.
Shangazi, wewe kama uko mchawi, roga.
Nishakwambia nitakuona mwisho wako.
Huyu baba ameenda. Hili jambo ni zito sana. Nami hata siwezi kaa nalo kabisa. Ngoja mpaka baba aje. Mimi naona nalio, mimi lazima nikalisema. Siwezi kaa nalo.
Hivi Salama?
Abe mama.
Ni aibu gani yenye umeniletea hapa?
Mama, najua nimekuaibisha lakini mama nakuomba unisamehe.
We mtoto wewe. Mbona niaibisha kiasi hiki?
Nisamehe mama.
Ni nani aliyeniambia kama kuna kuja wageni? Eh?
Mama, najua nimekosea, nisamehe mama. Haikuwa mimi pale mama.
We mtoto wewe. Tena unaniambia eti haikuwa wewe, nani alikuwa?
Nisamehe mama, nisamehe.
Mbona unanichezea akili lakini wewe? Nitaonekanaje hapa mtaani wewe? Wewe.
Mwalimu,
Eh bwana. Pole pole bwana, vipi habari?
salama. Naona ulikuwa unipita hata bila kuniona ba.
Mazee hichi kichwa hata kinauma. Nimpatana na mpwa wangu hapa juu. Amenipa habari zingine kuhusu pale nyumbani. Hata basi hivi huu mguu ulikuwa uenda huko.
Unajua mimi nakushangaa sana, masaa haya bado uko huku.
Vipi tena?
Si kuna hulka za posa
Ona hayo hayo maneno unaniambia. Hayo ndo amenikwaza. Sababu itakuwaje? Yule make Salama kitu kama kile kifanyike pale kwangu na akose kuniambia.
Abe mama.
Sinaongea na wewe.
Nakusikia mama, lakini nakuomba unisamehe, najua nimekosea.
Ni maneno gani yenye umenifanyia? Sasa nitaelewekaje hapa mtaani mimi? Wewe mtoto, mbona unaniaibisha hivi wewe? Hata nilifuata babu yako, ngaenda ngamwambia kama kuna wageni wa mjukuu wako wanakuja. Babu yako akaja. Sasa hata hakuondoka na raha. Wewe mtoto, wewe mbona unaniaibisha wewe? Eh?
Nisamehe mama, nisamehe.
Salama.
Abe mama.
Wewe mtoto wewe. Wewe. Mbona unikoroga hivi lakini? Eh? Sasa nakwambia kaa hapa, uningoje hapa. Na usiondoke hapa. Ukiondoka hapa, nitajua nini nitakufanya.
Shikamoo babu.
Marahaba.
Babu, kuna jambo nimekuletea.
Niambie jambo gani?
Katika harakati zangu za kwenda huku mtoni kuoga
Kuoga.
asubuhi nimeenda patana na mzee Simba.
Mzee Simba.
Mzee Simba wa kijiji chetu huyu. Mzee Simba ameshikilia ndunguri, anaongea anaongea mzee.
Na wewe unaona hivi hivi?
Mchana wenyewe ani anaroga.
Why? Ehe.
Sasa vile anavyoendelea mambo yake kiroga, kiongea na maneno, ameshika mayai, mwisho wa siku akajichuma akapotea.
Na ukafikiria nini?
Hapo kuna nafasi za kufikiria tena mzee. Mimi si nimekimbia.
Na hapa ndio umekuja hapa, mimi nikufanyeje?
Yaani kama unavyonielewa, nataka ufanye utafiti. Lakini mimi na uhakika na vile na mimi vile ninavyojua mimi katika utafiti wangu, yule mzee ni mchawi.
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 Uchunguzi unao kweli? Ndio ulikuwa na nani? Kwani mimi naweza kumwita hapa mzee Simba? Ulikuwa na nani?
Mimi nilikuwa peke yangu na siwezi muogopa mzee Simba. Mimi na hakika siwezi muogopa mzee Simba. Na nilishuhudia, naweza sema wewe ni mchawi.
Mpaka sasa wageni nasikia wamefika hapo, nataka kutoa posa. Mimi sina nijualo. Ama ni vile yule mtoto Salama sio wangu.
hivi? Wataka kuniambia haukuwa na habari zozote kuhusiana na hilo swala wewe?
Nimeyajua leo hayo maneno. Hata ndo maana basi nataka kuharakisha hapo nyumbani. Kama nitawapata hapo basi tuangalie kama pengine kutavurugika ama ndo tutatengeza, ndo tujue sasa.
Bwana mwalimu, unajua kulingana na mila na desturi yetu, basi kwa jambo kama hilo wewe unapaswa uko pale nyumbani ili wageni watakapofika wakukute uko pale nyumbani.
Si ndo mwenye boma, lakini sasa huu mama amenikoroga kidogo. Sasa kakangu, ngoja mimi nitangulie hapo, alafu nitakujuza kama pengine kuna lolote nitakuhitaji.
Naam.
Si wajua wewe ni jirani yangu pia.
Mimi hapa sija haijaniingia akilini hiyo. Lakini wewe bwana ni sawa. Wewe kimbia hapo nyumbani ukawahi wahi kiasi.
Haya.
Nilivyoona mzee ni mchawi.
Sasa fanya hivi, kama huna hakika, lakini yeye ni mchawi, nitakupa jambo moja. Wewe na mimi ni siri yetu, nasikia? Mimi nitapeleleza, na wewe bwana, wewe waitwa nani wewe?
Hamisi.
Waitwa Hamisi. Hamisi, mimi nitafanya uchunguzi, Na uchunguzi huo wangu mimi tuyawache hapa hapa. Nasikia? Tuyawache hapa hapa. Kwani unamwambia mwenzio ni mchawi na wewe umbea nao. Kwa hivyo hapa hapa uache hapa hapa tu, ukiondoka wewe fata yako na mimi nafata yangu. Usizungumze tena pahali pengine. Ukiwa utazungumza pahali pengine, uje na yule uwe mko watu wawili, uje hapa mnaambie mimi mzee wa kijiji. Umesikia?
Hapo kuombea basi mimi ni Hamisi Mbea mwenye PhD zake, siogopi. Na pia mzee Simba kuja mwambie eti wewe ni mchawi. Mambo madogo mzee, mimi naweza mzee, mimi mzee wangu mimi nakuhakikishia naweza mwambia wewe ni mchawi. Tupelekeni sasa. Kama mimi niliona ile sawa, mimi nilimuona mzee.
Mchawi mpaka umshike na kitu bwana, unyamazi, na tena sitaki kuyasikia hayo.
Ah, sawa. Lakini mimi nakwambia yule mzee ni mchawi yule.
Ni mchawi na mimi sitaki kusikia wewe tena kuiletea habari hiyo, ni mchawi hapa, utakuwa hata wewe mchawi.
Mmeshindaje? Baki salama.
Waendapi? Ha?
Mmeshindaje?
Sina kuuliza waendapi?
Kwani imekuwa vita?
Si vita. Sikiza wewe mwanamke. Wajua wewe unanikosea sana. Itakuwaje unaita wageni pale nyumbani kuja kutoa posa bila kuniambia?
Ni kweli. Pole lakini. Unajua kuna kitu kilikuwa kimenikoroga ndio maana hata sikukwambia.
Kitu gani? Kitu gani wakati tulikuwa wote jana, hata tulikuwa wote.
Sasa nilikuwa nitakwambia.
Nini?
Nilikuwa nitakwambia.
Oh. Sababu kwamba Salama sikuzaa naye wewe ndio unaona uni viringe viringe ule pesa peke yako, si ndio?
Hata mume wangu, mbona hata amefikia hapo?
Mbona kumlea nimemlea mimi mpaka akawa mkubwa Salama?
Ni kweli mume wangu, nisamehe kwa hilo. Najua kweli nimekosea, lakini sio kupenda kwangu.
Nikusamehe.
Ndio.
Lakini pesa umetia mfukoni peke yako, si ndio?
Kwani hivi wewe ulikuwa hautakuja pale nyumbani?
Hata huu mguu ulikuwa haja kwako. Lakini ina maana huko pesa umechukua, ndio maana wasema watoka. Wenda.
Mimi nakuomba nisamehe, tutakaa chini tuyaongee.
Sasa mimi wacha niende hivi. Nitajua la kufanya. Sawa?
Jamani, imekuwa vita tena.
Mambo mpenzi.
Ah, poa mpenzi wangu, endeleaje?
Amna, shukuru Mungu, vipi nawe?
Na mimi naendelea vizuri.
Nashukuru Mungu, kukumisi tu.
Ah, mimi tena sijui ndo nisemeje. Mimi ndo nakumisi, hata sina la kusema kabisa.
Hebu acha masiara hayo.
Ah, ukweli mpenzi wangu nikudanganye nini?
Ndo mimi hapa nibebe basi.
Ah, chema siara wewe.
Kuna na
Ilikuwa nakuuliza hili jambo umefikia wapi? Mbona kama hauko sawa ama ninakutatiza kidogo ama ninakukoroga hivi, sielewi.
hata unitatiza.
Ama kuna jambo hivi, niambie mpenzi wangu, kwa kunificha lolote?
Ni kweli kuhusu ile swala lako mimi bado nalifuatilia.
Ah, walifuatilia mimi nina kiti tena nimechoka, mimi nangoja nangoja mpaka tena ninachoka.
Na hivi ninavyokuambia nataka mpange safari nimfuate mjomba. Sababu huku nyuma yameshindikana tayari huku nyuma. Sababu kuna wakati babangu alinituma kwa mzee Chirima.
Mzee Chirima.
Lakini ile lisikutie hofu.
Asante.
Wewe.
Hivi bana Hamisi. Unajua unapokuja ni uje na taarifa bana. Utakuja pata watu wako kwenye mawazo yao alafu wewe washtue watoe kwenye mawazo.
Sasa mimi nimekuita Hasani, Hasani ndugu yangu. Sasa mpaka mwisho ni nije nikudare.
Asema kilichokuleta nini?
Sasa wafikiria nini na wafikiria nini kilichokufikiria mpaka umeketi hapo unashika tama?
Wewe wacha tu. Yaani ndugu yangu, yaani nahisi hii dunia nimebeba hapa mgongoni mwangu yote.
Hmm?
Eh?
Kwali wahisi vipi yani? Hebu nijaribu kunielezea wahisi vipi dunia imekalia kwa mgongo wako. Ndugu yangu.
Yule ambaye ameenda tokea leo, yaani sijaamini kabisa. Sijaamini kabisa.
Hmm?
Yaani Salama ni wa kunikataa mimi mbele ya wazazi wake, yaani mjomba huyu mimi huyu Salama anaambia hanijui, hanitambui.
Kwa hivyo umeenda kataliwa.
Alafu wajua wewe. Sasa mimi nakueleza jambo la muhimu la maana, wewe wanicheka, unatoa kicheko. Ama ukataliwa kwangu kwa kupelekea ucheke, si ndio?
Sasa kwa hivyo umekataliwa.
Sasa mimi nakueleza wewe unanicheka. Hii si hata nakushangaa. Ah, umecheka umepata faida gani? Mimi nakueleza ujue utanisaidia vipi au unanicheka.
Kwa hivyo umekataliwa.
Nimekataliwa.
Ona mambo yako haya, acha nikufuatie. Una vile nimesorora mambo yote umeongelea usalama, vile umekataliwa. Sasa nimekuja katika utafiti wangu wa Hamisi Mbea mwenye PhD zake. Hapo kuna mkono wa mtu.
Eh?
Hapo kuna mkono wa mtu.
Mkono wa mtu? Hebu fafanua jambo, si useme kimafumbo mafumbo. Mkono wa mtu kivipi yani? Ama mkono wa mtu uliweka wewe?
Kuna tukio leo nimeliona leo na nikajua kuna mtu hapa kijijini, kuna mtu anafanywa mambo la mzee Simba. Amefanya mambo yake, nimeona anaongelea Ndunguri, ngasikia Hasani, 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 Hasani. Nimesikia Hasani. Na hakika
Ndio maana hata hino siku ya leo nimepishana naye hapo chini nilivyokuwa naja kwa mjomba. Nimemsalimia mzee Simba kupokea salamu zangu. Amenipiga jicho.
la uchawi hilo, ilikuwa kutupia midawa hivi, ilikuwa kutupia midawa. Yeye mzee Simba ameharibu ndoa yako ndugu yangu.
Ndio maana Salama, lakini saa nyingine umbea wako unawasaidia.
Kwa napita, lakini sasa umeniita, naona tu huyu mzee ameniita lazima analo. Ehe.
Ni mtoto wako bana, jana nisumbua hapa.
Haya, na nini?
Mtoto wako bana, yeye akija hapa ananiambia kuwa mzee Simba ni mchawi.
Mzee Simba ni mchawi.